Magari barabarani. Asipokuwepo nini hutokea? Maana askari hutusaidia kuwasiliana, mstari huu pita, nyinyi subiri. Anapokuwa hayupo na mataa hayapo kufanya kazi, watu husongamana, wakati mwingine wanaweza wakakesha barabarani. Nini kimekosekana? Mawasiliano. Kama vile ambavyo tunaweza kuyaona mawasiliano yakileta shida hata vifo katika maisha ya kawaida, ndivyo hivyo hivyo inavyojitokeza ikitokea kwenye ndoa. Mawasiliano yanapokuwa hayako vizuri, ndoa huenda kifoni. Mawasiliano yanapokuwa hayako vizuri, watu huugua, nyumba huvunjika, na hatimaye kile kilichokusudiwa hukosa tena mwelekeo. Sasa kwa nini mawasiliano katika ndoa ni jambo la msingi sana? Moja, ndoa huanza kwa kuwasiliana. Huanza kwa kusalimiana, huanza kwa bashasha. Yumkini wote waliowahi ambao wako kwenye ndoa, hakuna ambaye alianza kwa kukoa kwenzi, wewe nakupenda, mambo vipi? Halafu akafanikiwa kumwoa huyo mtu. Na wewe akasema usinibabaishe na mimi nakupenda, tuoane sasa. Kumbe ili watu wafikie kuoana wamewasiliana tena vizuri. Kwa hiyo ndoa huanza kwa mawasiliano, ndoa hustawishwa na mawasiliano, ndoa hufa kwa sababu ya mawasiliano.